Nakuja kuelezea baadaye by the way.
Ndio.
Lakini kuna vitu vilikuwa vinatokea mle vimeacha gumzo kwenye uso wa dunia. Ikiwemo ngoma ambaye amefanya na Travis Scott inaitwa Father.
No. Yeah.
Ndani pale kwenye video anaonekana Michael Jackson, the late Michael Jackson wa mchongo.
Wa mchongo.
Yule jamaa anaitwa Fabio Jackson.
Yeah.
Ni miongoni mwa watu ambao wanatajwa kufanana sana na Michael Jackson. Kwa hiyo ile ina tafsiri gani na mambo mengine nitakuja kuelezea zaidi hapa.
Baadaye baadaye, au sio?
Lakini mimi namtaja Kanye West kama ndio baba hivi wa publicity duniani.
Yeah.
Ni mbaya sana kwenye hayo maeneo mengine.
Kiukweli, na kwenye ile cover album watu wengi wameiona, lakini wanajua yule maybe ni Kanye mwenyewe, yule ni mtoto wake bana, yule kama katoa meno hivi. Yaani kuanzia cover zake tu zinakuwaga ni utata. Albamu yake ambayo ilipita ilikuwa inaitwa Donda. Kiukweli nikisikiliza Donda, nikisikiliza na hii Bully, bwana Kanye, bwana Kanye. Kwanza tuanzie kwenye production, unajua. Unajua bana, kuna vitu vingi tuendelee kujifunza kwa wenzetu. Kweli tunaita dunia ya tatu nini sawa. Lakini kiukweli production kama zile mzee si mchezo unajua.
Zile noma mkubwa.
Noma zile level I say.
Noma sana, Hata zile videos zinaongea mambo mengi sana.
Yeah.
Anyway, kwa sababu nimesema labda wewe kama utakuwa unaelezea, mimi naendelea kuifuatilia zaidi.
Definitely, yeah.
Nakuja kukupatia taarifa kamili kile ambacho mimi nimekiona na kutoa uchambuzi yakinifu. Sasa Marioo anainua upanga.
Ndio.
Marioo anainua upanga na weekend hii alishare picha zile kama za
EP au whatever, ni kitu gani kile?
Ni picha za kavaa kiaskari.
Yeah.
Pamoja na video clip moja anafanya photoshoot. Maanake yuko tayari kwa ajili ya mashambulizi.
Mashambulizi. Yeah.
Kwa taarifa za ndani ni kwamba huenda Marioo akaja na EP. Sasa kuna kitu kimoja ambacho mi personally natamani sana nikizungumze hiki na watu wakielewe.
Ndio.
Mwezi mmoja uliopita niliwahi kumuomba Marioo atoe ngoma ili auchangamshe mziki.
Yeah.
Kuna watu hawakunielewa mimi. Kaonekana bwana Marioo sio mtu sahihi, lakini niliongea vile kwa vigezo Codex.
Yes.
Marioo yuko mbele ya muda sana ukitofautisha na wasanii wengine wengi. Mbele ya muda kwenye engo gani?
Ndio.
Unajua ukisema mtu mzuri kuna maeneo yake, sio kila sehemu, huenda sehemu zingine hayuko sawa.
Kweli.
Lakini brother, kitu ambacho mimi nina uhakika nacho na nilisema sina mashaka nacho, linapokuja suala la Marioo ni kwenye suala la kutengeneza hit song.
True.
Ni mjuaji, anajua kutengeneza hit song. Mimi msiniambie hit song ni bahati, kubahatisha. Hit song haibahatishi. Yaani kila siku bahati yuko kwa Marioo tu. Akitoa tete inaondoka mjini, akitoa dunia inaondoka mjini, akitoa mvua inaondoka mjini. Kwa nini iwe bahati?
Yeah.
Kwa hiyo ni mbinu, ni ujuzi ambao Marioo anao, which is juzi tukasema hata mtu kama Harmonize kama anataka kutengeneza hit after hit, anapaswa kukaa chini vizuri na Marioo aone namna gani, njia gani anayotumia kufikisha mziki wake.
Yeah.
Kwa hiyo mimi hata kwenye hizi vurugu hizi za Big 3 wanavyotoa miziki hapa, Alikiba, Diamond, Harmonize, nikasema mtu sahihi ambaye pengine tukimweka ulingoni na ana uwezo wa kuitingisha Tanzania na East Africa ama dunia ni Marioo, kwa sababu ana ngoma nyingi zimetembea zaidi.
Yeah.
Na mfano mzuri tu, mimi nawatolea watu mifano, alivyokuja na ngoma yake ya nini dunia ya mwisho, sio?
Yeah.
Yeah. Alitoa wakati kipindi kigumu sana.
True.
Na ndo msanii wa kwanza ambaye alijitoa muhanga kwenda kupambana na negativity za wananchi. Yeye akaja na ngoma na ngoma ikafanya vizuri pengine kuliko hata ngoma ya msanii mwingine yeyote aliyeiachia. Hii ni nguvu kiasi gani? Uwezo aliokuwa nao, anajua kutengeneza mziki. Kwa hiyo kwenye masuala ya mashindano haya, oh Marioo atoshi, Marioo anatosha, na Marioo ni mbaya sana, na mimi nawahakikishia, nipo hapa bwana Codex mimi na Watanzania wananisikia.
Ndio. Ndio.
Ndugu zangu, kama kuna mtu hata ana uwezo wa kusema bwana haja bwana unachoongea sio cha kweli, basi tuwekeane hata bima hapa tuondoke kwa maslahi.
Yeah.
Project ambayo Marioo anakuja kuitoa itaenda kuisimamisha nchi. Na zinaweza akazima project zingine zote ambazo zimetoka hapa nyuma. Kwa mimi namtakia kila laheri na maandalizi mema ya utoaji wa project yake. Mwanzo mzuri, cover tu ile iko tofauti sana. Yaani vitu vinaanzaga mwanzoni kabisa.
True.
Ukitazama cover yake alikuwa ameshare ile. Very different. Ndio ubunifu ambao tunauzungumza.
Ubunifu ambao hata kwenye audio zake wakati wote unamfanya kuwa msanii ambaye anafanikiwa zaidi anapotoa project.
Yeah. Kabisa mzee. Bana, katika hili wasi ulimuita Marioo anahitajika kuja kuchangamsha kidogo. Mimi namuita Mbosso mzee. Mimi namtaka Mbosso hapa kati. Kati kati watu wameinua upanga hivi hivi hali inayoendelea hivi situation hii. Namtaka Mbosso aingie pia hapa kati.
Au unataka kuniambia Maana Marioo akiingia na Mbosso naye aingie.
Kati kati hapa. Napenda kinachoendelea mzee wangu. Hii ndio maana halisi kwamba game sasa imechangamka. Sasa kumeanza kuchangamka. Kila mtu ainue upanga wake. Marioo akiingia tu, Mbosso usikawie mzee wangu. Penyeza nayo hapo hapo.
Penda ugomvi wewe.
Burudani tu mzee wangu unajua. Unajua haja ina nilimwona jana Bien alikuwa anajua somewhere. Akasema nimegundua nature ya mziki wa Bongo, nyimbo ikitoka sio tu kwamba wao wanafurahia fulani na fulani wameimba au fulani katoa nyimbo, wanafurahia nani kafunikwa na vitu kama hivyo. Na si kitu kibaya ba. Na inato si mbaya, yeah.
Comparison zipo duniani kote. Yaani of course duniani kote kwenye issue ya muziki lazima wataiona hiyo.
Kabisa. Bien kaichukulia personal sana umaskini na vitu kama. Kwanza sijaipenda kauli yake. Watanzania kukompea wasanii sijui nini kwenye collaboration ni umaskini. Kwanza afute kauli yake, afu tuheshimiane. Bien tunakuheshimu sana.
Mbona kama umekuwa serious sana kaka.
Bien ni msanii mzuri sana, kuna maneno tumia lugha nzuri kuyawasilisha kwamba Watanzania maskini ndio maana wana taratibu mzee. Mziki ni burudani mzee. Acha tu enjoy. Wewe umeshaachia project, tuachie waachie wachambuzi sasa. Kwamba fulani na fulani kafunikwa na ni kitu poa, wala hakuna kitu kibaya mzee wangu. Kwa hiyo yeah.
Na sometimes inaleta chachu pia hata inapotokea msanii mwingine anataka kufanya collab na vyovyote vile anakuwa yuko more serious kwa sababu ya vitu vya namna hiyo.
Definitely. Yeah, definitely. Kwa hiyo hiyo kauli ya umaskini mimi sikuipenda kiukweli. Bwana Bien umetukosea, sio siri. Lakini pia all in all tunaheshimu pia mchango wako na vitu kama hivyo.
Real quick kabla hatujaenda zetu kwenye nani pale.
Weka maneno.
Kuslav my brother.
Ndio.
Mimi nakiri wazi kabisa ya kwamba Kuslav ame to prove wrong.
Yeah.
Ame to prove wrong.
Okay.
Nimeona chapisho la Rayvanny juzi.
Yeah. Yes.
Akapiga dongo kidogo, wachambuzi kazi kwenu. Kuslav ametokea katikati ya majiant wa muziki nchini Tanzania kwamba Diamond, Alikiba na Bien, alafu akatoa Harmonize.
True. Harmonize.
Kwenye chati za Audiomack ambazo zimekuwa shared juzi, Kuslav kwa Tanzania yuko nafasi ya 3. Wa kwanza ni Bien na Alikiba, wa pili ni Diamond Happy, nafasi ya 3 ni Kuslav, ngoma inaitwa Moyo featuring Rayvanny.
Yeah. Yeah.
Chati hizo hizo Kenya, wa kwanza ni Bien na Alikiba, wa pili ni Diamond, wa tatu Diamond tena anatulizana ipo kwenye trending, alafu ya nne ni Kuslav Moyo yuko na Vanny Boy.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuslav huyo huyo, ukiachana huu wimbo ambao watu wanasema kwamba amebebwa na Rayvanny, ukiingia kwenye mtandao wa YouTube wimbo wake wa Asante, wimbo bora kabisa ambao unaelezea hustling za maisha, una views almost 700,000 mpaka sasa hivi toka umetoka, na unafanya vizuri zaidi kwenye challenge na maeneo mengine.
Yeah. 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 Yeah.
Miongoni mwa mashairi ambayo mimi navutiwa nayo sana, anasema sisi wengine kutuona tupo hai ni bahati.
Yeah.
Sisi wengine ndio wale unaamka asubuhi haujui unakula saa ngapi.
Yeah.
Sisi wengine ndio wale ambao jua likizama haujui utalala wapi. Sisi wengine tungekuwa mahindi ni unga, lakini sisi ni makapi.
Yeah.
Nilipoteza mama nikiwa mwana, kwa manyanyaso niliteseka sana. Akafariki baba kama walifatana, ikanibidi niondoke kupambana nikiwa mdogo. Nikiwa mdogo ndo nikajua kuwa baridi aliogopi koti. Nikiwa mdogo ndo nikajua kuwa usingizi upo hata kwenye box. Nikiwa mdogo ndo nikajua haichagui inapokuja mikosi.
Yeah. Yeah.
Nikiwa mdogo nikajua hakuna utu mbele ya noti.
Yeah.
Asante baba, mapambano yanaendelea.
Yeah.
Asante baba, tulipokuwa mwanzo leo tumesogea.
Yeah.
Asante baba, mapambano yanaendelea. Asante baba, tunaamini tupo nawe tunapoelekea.
Safi.
Kuslav, endelea kufanya mziki, Mwanzo mgumu.
Yeah.
Mimi nimekupa green light.
Green light kwa Kuslav. Ukweli ni kwamba Kuslav ni msanii ambaye ametoka katika wakati ambao kila mtu alikuwa akijaribu kutoa maoni yake, kila mtu amekuwa akijaribu kutoa maoni yake, kila mtu alikuwa ni kama anaponda, kila mtu alikuwa kama anashaka na uwezo wa Kuslav. Mimi nilijipa muda kusikiliza kazi zake kuliko makelele ya mtandaoni. Unajua kuna watu wanasikiliza vitu na kutoa maoni baada ya kukutana na comment za mtandaoni, lakini hawajajipa muda wa kusikiliza. Kuslav ni biashara kiukweli. Rayvanny, jicho lako limeona biashara. Kuslav naiona kabisa ni biashara kubwa sana, na hii vitu vitakwenda kumjenga na kuwa the real superstar. Ametoka kwenye kipindi ambacho kila mtu ana criticize kwamba ni msanii gani hivi, umepigwa na vitu kama hivyo, lakini Rayvanny, jicho lako limeona mbali mzee wangu, ni msanii na ni biashara kweli kabisa. Bana, kama huamini hiki, jipe muda, nenda kasikilize EP yake, alafu kuna vitu vingi sana utagundua. Achana na makelele ya mtandaoni, achana na watu ambao wamechagua kukaa kwenye upande negative, lakini Kuslav ni msanii mzuri sana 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 kiukweli. Mimi naenjoy sana kazi ambazo anafanya. Ngoma yake na Rayvanny kwangu mimi ndo the best. Kwa hiyo kila la heri kaka, endelea kupeperusha bendera mzee wangu, uwezo mkubwa sana. Achana na hizo kelele za mtandaoni, nadhani hizo zinakwenda kukujenga na kukufanya uwe strong sana, kwa sababu umetoka kwenye kipindi ambacho kila mtu anajaribu kuongea lake, kila mtu anajaribu kukuvunja moyo. Focus mwanangu, wewe ni noma sana Kuslav. Ibina, tukigeuka risala pili tunakuja kama kawa. Leo tupo na Mose Iyobo, lakini pia DJ Steve kama kawa yuko hapa kuhakikisha kwamba playlist ya pili inakwenda kuwasha moto. Flavor ndo hii hapa, Codex mtu makini, Haja the Crable, endelea kubaki nasi.
Ukiangalia dunia na vilivyomo, historia sasa na yajayo, una nafasi ya kusonga bila mipaka, bila mipaka, hakuna tena cha kukuzuia. Vizuizi vimefunguliwa, dunia inakungojea, hadithi kusimuliwa.
Sasa ni wakati wako kusimama na kuishangaza dunia, tena wambie kwa vitendo, wakujue kama we ni mwamba pia. Sasa ni wakati wako kusimama na kuishangaza dunia, tena wambie kwa vitendo, wakujue kama we ni mwamba pia. Mipaka, mipaka, hakuna mipaka, hakuna mipaka. Oh yeah.
Bongo FM 2026, hakuna mipaka. Harufu ya utuli. Tanga, waja leo warudi leo.
Waja leo ondoka leo eh.
Upepo mwanana na muziki wenye ladha ya dunia mpya. 89.7 Bongo FM Tanga. Maskani ya michongo, fursa na makao makuu ya nchi. 89.7 Bongo FM Dodoma.
Piga nduru nyingi za Kimasai na wanyama wote wanakula vibe na saundi za kijanja kutoka 89.7 Bongo FM Kilimanjaro.
The Heavyweight Playlist. Mashine inawaka moto. The Heavyweight Playlist. Right here, right now.